Wa Kenya. Haya haya, barabara kabisa mwana Dagoretti, karibu kabisa zaidi ya sana kwenye mpango mzima, mpango full shangwe, mpango wa wikendi, mpango unaokuhakikishia mwana Dagoretti maximum burudani, mpango unaotana na kutamba hewani, msikilizaji wangu, full maximum burudani guaranteed kabisa. Si mwingine bali ni mpango mzima unaokwenda kwa jina burudani la wikendi, nami mtangazaji wa zamu Moses Sawe, na huu ni mpango unaoletwa hewani kwako wewe mwana Dagoretti na wewe unayenisikilizeni kutoka maeneo yanayozunguka Dagoretti, kwa maana ya wewe ulioko upande wa Kangemi, wewe ulioko maeneo ya Kilimani, wale wa Lavington, wewe unayetupata kutoka sehemu za Kibra ama Kibera wanavyoita wenyewe, wale wa Karen, wale wa Kikuyu na sehemu zingine zote zinazozunguka Dagoretti kwa ujumla, na kuambieni karibu sana kwenye burudani la wikendi. Ehe, kupitia mitabendi 99.9 FM Mtaani Radio, na kuambia karibu zaidi ya sana, jihisi kabisa katikati mwa burudani, zama ndani kabisa ya burudani. Ehe, upande wa redio ni wewe shabiki msikilizaji wangu, na
Magoli mengi Samatta,
upande wa studio kama kawaida
ila kuna wazee wa migodi,
ni mimi mtangazaji wa zamu ninayekwenda kwa jina la Moses Sawe, ama ukipenda niite jamaa Nuksi nyuma ya mic.
ila ndo wanalipa
Wengine wananiita jamaa zaidi ya ujumbe wa maandishi, mkali wa kali, mshindi wa shindi, asiyekosa neno kama Biblia au msaafu, jemedari la kitaa mwenyewe ndo huyu Moses Sawe Nuksi kweli kweli, akiwa ndani ya mic ama nyuma ya mic. Na niko hapa ndani ya mitambo ya 99.9 FM kukuhakikishia weekend yako inapata kusonga taratibu. Yaani unapofungulia redio yako kamwe huwezi ukajuta kufungulia Mtaani Radio 99.9 FM Dagoretti, kwa maana burudani ambalo utapata hapa ni burudani la kukukosha, burudani la kukuacha ukisubiria muziki zaidi na zaidi, na yote tamu kweli kweli, na kuhakikishia mwana Dagoretti, kwa sababu kipindi chetu ni burudani maximum guaranteed, yani wenyewe wanakuambia 100% filmia 100% good music. Na mpango wetu unaanza sasa hivi saa 10 na unakwenda mpaka saa 3 usiku. Saa 3 usiku ni mida yenyewe wanasema kwamba mida ya mwisho mwisho kabisa, mida ya zimataa tulale, mida ya kupiga mahesabu za siku na kupata faida, umetengeza ngapi, hasara umekwenda ngapi. Msikilizaji wangu, yote hayo yatakuhakikishiwa na mziki mtaratibu. Na wimbo unaosikiza ukichuna ndani kwa ndani, msikilizaji wangu, ni wimbo wa msanii mmoja kabisa mpya kwenye gemu la Bongo, msanii anayekwenda kwa jina la Ibra TZ kutoka kule lebo ya Konde Gang. Ibra anapata kumshirikisha bozi wake kwa maana ya Harmonize, Hamolove, wengine wanamuita Hamo Mapenzi ama Konde Boy.
magoli mengi
Na wimbo wenyewe ama project yenyewe hiyo inayosikika ndani kwa ndani, msikilizaji wangu, inakwenda kwa jina la ama utambulisho wa One Night Stand. Talking of One Night Stand, msikilizaji wangu, ni kibao ambacho wengi tu wameweza kukitaja kuwa ndicho kibao kimemfanya msanii Ibra TZ kujulikana sana ama kuibukia kwenye gemu la muziki Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, na kuwa tisho kwa wanamuziki wenzake walioko kwenye gemu. Na Mwanamtaani Radio ni kibao ambacho ukikisikiliza vizuri tu, One Night Stand ni kibao chenye ujumbe maalum, ujumbe mzito, ujumbe unaokosha wengi, ujumbe marshalahu.
mapenzi yamezaliwa kwenye majani, taweza mwana wa
And msikilizaji wangu, kabla sijaenda sana, talking of Harmonize ambaye sasa ndiye boss wa Konde Gang Worldwide ama KGW label wanavyoita wenyewe. Talking of this man Harmonize, wengine wanamuita Jeshi, wengine wanamuita Tembo.
Yani nipeni
Nikiibuka nitakuja kukutajia ama nitakuja kukuelezea kuhusiana na sakata fulani tu Sakata ambayo inamhusisha msanii huyu wa Konde Gang ambaye ni Bosi.
Kumepita.
Nitakuja kukuelezea sakata hii inahusiana na nini, msikilizaji wa 99.9 FM.
Akikupa
Nitakuja kukuelezea pia sakata hii inamhusisha na nani. Nitakuja pia kukuelezea sakata hii imeibuka lini na madai yake ni ya nini. Msikilizaji, yote hayo 9, 10 nitakuja kukupatia burudani kutoka kwa wasanii wengine na umbea wote wasanii wengine wa Bongo, Kenya, Uganda, yani East Africa yote. Kwa hiyo cha msingi, msikilizaji wa 99.9 Mtaani FM, unafaa kukaa mkao wa kula, usubiri burudani, umbea na kila kitu kutoka sanaa ya burudani. Na mpango mzima wa weekend ni burudani la weekendi. Jamaa mzima kabisa, niko ndani ya studio, jamaa Nuksi, jamaa zaidi ya ujumbe wa maandishi asiyekosa neno kama Biblia au msaafu, mkali wa kali, mshindi wa washindi, jemedari la kitaa Moses Sawe mwenyewe.
Akisusa.
Usipate kucheza mbali. Mimi nazama madukani kidogo kulipa bills, nikirejea nitapata kukupatia burudani. Cha muhimu usipate kucheza mbali, msikilizaji wangu, usibonyeze hicho kidude, usiguse hicho kitufe, mwana 99.9 FM Dagoretti.
Magoli mengi.
Pamoja sana bwana.
Mjanja unachunga ila ndo wanalipa kodi, atadanganya na.